Ebana, naitwa Geoffrey Gama, natoka ndani ya Fad Media. Nachokusihi kitu kimoja tu, hakikisha una subscribe, una like, una comment ili kwenda kwa mwanafamilia wa Fad Media ili uende kupata update zote kali. Ebana, nataka nikwambie kitu kimoja, lisemalo lipo, kama alipo basi laja. Hii nataka nikwambie ni issue inamuhusu Rayvanny Vanny kutoka WCB inavyosemekana, lakini Rayvanny tayari kashangatua miguu kutoka WCB. Tunaamini Rayvanny sasa hivi ana Next Level Music na ameonekana kwenye video mbili zilizotoka kwenye ngoma zake za mwisho kutoka, zimekuwa na logo mbili. Moja imekuwa na logo pembeni, logo ya WCB na logo ya Next Level Music, na kwamba inaonekana tayari anafanya kazi kwa mara ya kwanza, nyimbo zake zinatoka zikiwa na logo mbili, Level Next Music na WCB kwenye video moja ambayo inakuwa na logo mbili. Na nataka nikwambie lisemalo lipo kama alipoenda laja. Inasemekana Rayvanny Vanny Boy kutoka WCB Mbeya Home City ameondoka WCB. Kwa sababu gani zinazothibitisha kuwa Rayvanny kaondoka WCB? Sisi ni wachambuzi wa Instagram, hatukosi kila kitu, tunadokoa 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 moja kwa moja kila kinachozidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Rayvanny ni msanii kutoka WCB ambaye amesainiwa na Decon hiyo ambayo iko chini ya Diamond Platnumz. Lakini sasa kinachosemekana mtandaoni, wa Mbeya washakuja washatudokeza bana kuwa Rayvanny kashaondoka WCB. Rayvanny kachia remix na Jennifer ambaye inaitwa I Love You, na remix nzuri, kafanya vitu vikubwa sana kwenye hiyo ngoma, lakini ameachia hiyo ngoma ambayo iko na Jennifer remix, na Rayvanny kwa sasa hivi tayari yupo Mwanza na timu yake Next Level Music ambao wameenda kufanya, hatujui kilichompeleka Mwanza nini, lakini almost Rayvanny yupo Mwanza na ameachia remix ya ambayo iko na Jennifer. Nataka nikupe sababu mbili zinazothibitisha kuwa Rayvanny hayupo WCB ama Rayvanny anataka kuondoka WCB. Unataka kujua ni sababu zipi ambazo zinataka kuonyesha kuwa Rayvanny ameondoka WCB? Rayvanny tunaamini sasa hivi ana record label yake ama ana ofisi yake inaitwa Next Level Music, na Next Level Music ana timu yake nyuma inayosimamia, na hiyo timu tuliziona zilivyokuwa kipindi Harmonize yuko WCB. Harmonize alivyokuwa WCB alianza kumiliki cheni za Konde Gang, na baada ya hapo akawa na watu wake wakawa wanamsupport yo Team Konde, Team Konde kwa za Team Konde. Lakini sasa hivi WCB imezaliwa timu nyingine tena inaitwa Next Level Music. Hiyo ni timu ya Rayvanny na watu wao wamekuwa kwenye profaili zao wameweka logo ya Next Level Music wakimaanisha kuwa wao wako chini ya Vanny Boy, lakini kabla ya kufunguliwa record label hiyo walikuwa chini ya WCB. Sasa sababu hizo nataka nikupe ni mojawapo ya kuwa Rayvanny alipoachia nyimbo yake na Jennifer imekuwa ni remix ambayo amefanya, lakini kwa mara ya kwanza msanii kutoka WCB anachia nyimbo hajawahi kupostiwa na mtu yoyote kutoka WCB. Hicho ndo kitu cha kwanza kilichofanyika WCB. Rayvanny kachia remix ya ambayo iko na Jennifer, ambayo ni nyimbo ya Jennifer msanii kutoka Nigeria na inaitwa Love You. Kafanya remix kaimba vizuri, lakini nyimbo hiyo kaachia takribani sasa hivi leo ni siku ya pili, hiyo nyimbo haijapostiwa na mtu yote kutoka WCB. Sio Liza, sio Rukamba, sio Diamond, sio Lavalava, sio Mbosso, sio Queen Darleen, sio nani, wote hawajaposti. Lakini tukija sasa kwenye timu yake ya Next Level Music ambao walikuwa chini ya WCB, wameweza kuiposti ngoma hiyo sana tu, akiwemo director ambaye ni photographer wake, na sasa hivi ndio director anafanya video nzuri za kwake nyingi sana, anaitwa Msizwa, na tumeona Focus wameiposti ambao ni kampuni ya Rayvanny ambayo iko chini ya Rayvanny ya kushoot music, wameweza kuposti. Kwa hiyo tumeona timu ya Next Level Music wameweza kuposti kazi ya Rayvanny, lakini wasanii kutoka WCB hawajaposti chochote, na awe Zuchu nani, hamna mtu yote aliweza kuposti kazi ya Rayvanny. Watu wakaja kwenye comment chini wakidai kwa mara ya kwanza anatoa nyimbo au anafanya remix hajapostiwa na mtu yote, na kimekuwa kitu cha tofauti sana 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 kwa wasanii kutoka WCB. Msanii WCB anapofanya kazi lazima apate support kutoka kwa watu wake wote, lakini Hii ya Rayvanny ya mara ya kwanza kufanya kazi na kuto kupata sapoti yoyote, sio kwa watangazaji wa WCB huenda kumposti, wote wamekuwa kama wametulia na hawajaiposti. Ukitaka kudhibitisha unaweza kuingia kwenye peji zao za Instagram ukamkuta Zuchu aje kuposti nyimbo ya Rayvanny ambayo akafanya remix na ni nyimbo nzuri. Ukiingia kwenye Dali naye hajaposti, Mbosso hajaposti, Lava Lava hajaposti, hata CEO wao naye hajaposti cover hiyo, na inamaanisha kuwa sasa hivi Rayvanny anafanya kazi yeye kama yeye, anafanya maamuzi yake, anaweza akaingia studio akarekodi, hahitaji kushirikisha uongozi. Hiyo ni mtazamo wangu, kwa sababu ukishamiliki lebo ni kwamba na maamuzi ya kurekodi muda unaotaka, hutohitaji kuuliza uongozi bana. Lisemalo lipo, kama alipo basi laja. Mimi ndio mchambuzi wa Instagram, naitwa G Gamba. Siko sawa kivile kwa sababu na mafua na umwa, lakini nakuwa nakupa update zote kutoka ndani ya Instagram. Lisemalo lipo, Rayvanny yasemekana ondoka WCB. Hizo ndizo sababu zangu tatu zilizosababisha kuwa nidhibitisha kuwa Rayvanny ameondoka WCB. Rayvanny sasa hivi yuko Mwanza, lakini tumesha postiwa Next Level Music, anahitaji kuitambulisha familia. Kwa soon Next Level Music tutapata msanii atakayetambulishwa kwenye hiyo lebo hiyo. Je, itakuwa ni safari ya Rayvanny kuondoka WCB ama Rayvanny ataenda kufanya kazi kama anavyofanya? Kazi zikitoka zinakuwa na logo mbili, logo ya Next Level Music na logo ya WCB. Ukihitaji kujua yote haya, endelea kutusubscribe at Fad Media. Unaweza ukatufollow Instagram at Fad Media kuendelea kupata update zote kali. Unaweza ukanifollow Instagram natumia G_Gamba.